Kiukweli inakuwa ni ngumu, inakuwa ni ngumu zaidi sana kwa kuweza kuiziba pengo la Sosi.
Ni maumivu, lakini ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu.
Okay.
Kwa sababu yeye ndo aliyetoa na tena akatoa.
Okay.
Kwa hiyo.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
E bwana, karibu sana mpendwa mtazamaji wa TV ya nyumbani. Hii ni Lukuzi ya Balezi, langu jina niite Dr. Mungu Alinoti, na leo bwana, tuko hapa kwa msiba wa Sosi producer ambaye ametuacha kwa ajali ya pikipiki katika mazingira ya hapa nyumbani kambini Nyarugusu. Hata hivyo, tungetamani kuweza kupata hisia za watu mbalimbali walioachwa na kuguswa na msiba huu. Hapa tupo na bwana Jackson wa Kizazi Kipya ambaye pia hakutaka kusita kufika hapa kwa vile ni mwanasanaa pia na Sosi alikuwa akicheza katika sekta hiyo, hivyo tusingekosa mawili matatu ya kuweza kuzungumza na bwana Jackson. Ni zipi hisia zake kuhusiana na msiba huu na kipi ambacho angekizungumzia kuhusiana na matukio haya ambayo yanaendelea kutokea hapa nyumbani kwetu. Bwana Jackson, habari yako?
Nzuri.
Poleni sana kwa msiba huu.
Ah, sasa tushapona.
Bwana, nadhani wewe ni mwanasanaa na msiba huu umegusa wanasanaa sana kwa sababu Sosi alikuwa ni producer ambaye anatambulika vizuri. Ikiwa hakuwahi kufanya kazi na wewe, basi kuna mtu ambaye unamjua aliwahi kufanya kazi na yeye. Hisia zako ni zipi kwa msiba huu ambao umetokea ghafla pasi kutarajia?
Ukisema swala la kuwahi kufanya kazi na mimi utakuwa umekosea. Aliwahi kufanya kazi na mimi kazi nyingi tu.
Okay. Okay.
Nafikiri ngoma yangu hii ya Tokembe Tokembe ameifanya Sosi, ameifanya yeye.
Okay.
Kuna hii ngoma ya Achana Babu Solo, yeye ndo alifanya.
Vizuri.
Kwa hiyo tumefanya naye kazi sana tu kwa ushirikiano mkubwa. Hata hivyo alikuwa ni producer mzuri tu, kwa lugha ya nyumbani tunasema producer.
Okay.
Alikuwa producer mzuri tu sana kwetu.
Okay.
Hakika yani kifo chake siamini, kiukweli siamini.
Okay.
Sema ni hivyo tu kwa sababu binadamu tumeumbwa si ni wapitaji.
Ni kweli.
Acha nifanye kuamini, lakini kiukweli inaumiza sana na naumia sana.
Okay. Na pole sana.
Asante.
Na kwa ono wako ama tathmini na mtazamo wako, unadhani kwamba pengo la Sosi ni rahisi sana kuzubika kwa urahisi kwa maana ya kumpata mtu mwingine ambaye alikuwa anafanya kazi kwa weledi na kwa ubora kama vile Sosi?
Na kiukweli inakuwa ni ngumu, inakuwa ni ngumu zaidi sana kwa kuweza kuiziba pengo la Sosi kwa sababu najua Sosi alikuwa ni mtu ambaye alifanya mambo mengi sana makubwa, vitu vingi vikubwa, aliinua wasanii wengi sana.
Okay. Ni kweli. Okay.
Nafikiri inaumiza kiukweli.
Bwana, mimi naendelea kusema pole sana kwa sababu as you say Sosi alikuwa ni producer mzuri na aliwahi kufanya vitu vikubwa, lakini pia aliweza kuwainua watu wengi kama tu ambavyo nimetoka kusema. Ukiambiwa uweze kumdefine Sosi kwa neno moja, unaweza kusema Sosi ni mtu wa aina gani?
Sosi ni legend mkubwa sana kwangu, namchukulia kama yani sijui nimtathmini vipi kwa mchango wake mkubwa aliofanya kwa watu, haswa kwangu mimi binafsi.
Okay. Okay. Ni kweli.
Sijui nimtathmini ni mtu wa aina gani, maana alikuwa na ushirikiano na kila mmoja, mkubwa mwenzake, mtoto mwenzake.
Kweli.
Sema hatuwezi kusema mazuri mengi kwa sababu ashafariki, lakini kiukweli japo hata hajafariki alikuwa ni mtu sana sana tu.
Yes. Okay.
Sidhani kama kuna msanii yoyote anaweza akamsemea mabaya Sosi kwa vile ambavyo tuliishi naye.
Okay.
Kiukweli tu inasikitisha.
Na nadhani hili lasikitisha sana kama tu ambavyo utaka kueleza, na ni vigumu kueleza hisia ambazo waweza kuzihisi kwa sababu kama ulivyotangulia kusema Sosi alikuwa ni mtu ambaye amefanya vikubwa hapa kambini, lakini pia ni mtu ambaye ameweza kuwainua wengi kwa maana ya kuwa mtu ambaye ni kind, mwelewa na pasi kumsifu sana kwa vile tayari ametuacha, lakini mtu akiwa na sifa mbaya hata kama amefariki huwa zinasemwa baadhi. Yes, lakini tukio yanajitokeza mara kwa mara, hazijapita wiki mbili ajali, hazijapita wiki mbili ajali. Unafikiri kwamba haya mambo yakoje? Unaweza kusema kitu gani kuhusiana na haya matukio hapa kambini Nyarugusu?
Na kiukweli kwanza inasikitisha kwa vijana wetu.
Okay.
Tumepewa acha niseme leseni ya uendeshaji wa pikipiki.
Okay.
Na naita leseni ambayo haina chuo wala nini.
Okay.
Kwa sababu walio wengi tunaendesha pikipiki hatujaisomea.
Ni
Hatusemee udereva, hatujui zile mikakati za barabara, lakini watu tunajichukulia tu kwa kuwa brother yupo Marekani, brother nakuuliza ni kitu gani nikufanyie, wewe unaamua ninunulie pikipiki ambayo hujawahi kuifuatilia wala kusomea pikipiki ni nini na naweza nikafanyaje.
Okay. Okay. Ni kweli.
Na mabraza wetu na wenyewe bila kuuliza wala nini, anakununulia chombo cha moto, anakupeleka tu, chukua bodaboda yoyote hapo akufundishe siku mbili tatu.
Okay. Ni kweli.
Na kweli baada ya hiyo siku mbili tatu huna cheti wala nini, unaingia barabarani na wewe umekuwa bodaboda. Sio mbaya, ni nzuri kwa maendeleo, maana inakusaidia wewe na familia.
Okay.
Lakini pia ndugu zetu hao hao wanaanza kutumia ulevi huku akiwa anakiendesha chombo hicho cha moto.
Okay.
Nakuta mtu akishapata 2000 yake, huyu ameingia kwenye pombe, ameanza kutumia pombe, baadaye ndo anachukua tena chombo barabarani.
Okay.
Kidogo hiyo na ndo naona kwangu ndo moja kati ya vyanzo vya ajali.
Sahihi sana.
Pia na uendeshaji wa kasi. Kipindi unafundishwa, alianza kufundisha taratibu sana, lakini baada ya siku mbili wewe kuzoea, kasi ikaanza.
Okay. Ni kweli.
Alafu unaanza kupimishana na wengine. Hivi vitu kidogo navyo pia vinasababisha ajali. Lakini niombe tu au niseme kwa ndugu zetu ambao ni mabodaboda wanaoziendesha, tafadhalini sana.
Okay.
Kipindi hichi tulichonacho ni kipindi kigumu na ni kibaya, ambacho ile wanaosema watabiri kuwa siku za mwisho ndo kama hizi tunazoziona.
Okay. Yes.
Maana zamani hivi vyote vilikuwa vyopo, mtu anaweza akasafiri na anarudi akiwa salama, lakini sasa hivi imekuwa unasafiri, ajali kidogo, hamna anayepona, ni kufa.
Ni kweli. Okay.
Hebu tathmini kwanza, wakae wajiulize ni kipi ambacho kinachosababisha zaidi.
Okay.
Mimi naona ndo zile siku hizi zimeanza kutimia. Kwa hiyo ni siku za sisi kukaa pamoja na Mungu wetu kwanza, pili kujiuliza sababu zipi zinazonifanya mimi nikafanya uendeshaji wangu uwe bora au nisisababishe ajali.
Okay. Okay. Ni sahihi sana.
Ile miendokasi inakuwa haina umuhimu. Kwa hiyo tupunguze masuala ya miendokasi.
Shukran sana pasi kukukata kauli bwana, na nazidi kusema pole kwa sababu na jicho langu laweza kuona namna gani unaongea kwa hisia, lakini pia namna gani hayo maneno yanatoka kwenye kilindi cha moyo, kwa maana kwamba umeguswa sana na ile tukio. Neno moja ambalo waweza kuliacha kwa ajili ya familia iliyoachwa.
Kwanza familia nitoe pole sana, pole kwa niaba ya wasanii, pole kwa niaba yangu pia mimi mwenyewe.
Okay.
Inasikitisha sana kuona mtu ulikuwa naye mzima jana, leo anatuondokea. Tuna majonzi makubwa sana, lakini acha niseme pole. Mungu awe mfariji kwao, maana sisi binadamu hatuwezi kuwafariji familia kwa hili lililotokea, lakini Mungu pekee yetu ndo atajua jinsi gani atakavyowafariji, awaletee sosi mwingine ambaye atakuwa na moyo kama aliyokuwa nayo.
Shukran sana. Okay. Shukran sana. E bwana, huyo ni Jackson wa Kizazi Kipya, maneno ya wise sana, kwa maana ya kuwa ana hekima na busara ambayo ameweza kuyatoa kwa hisia ambazo anaweza kuzihisi na muhimu kwa anaweza kusikia kutokana na msiba ulioweza kutupata wa Sosi producer wetu ambaye tulimpenda sana, lakini Mungu alimpenda zaidi yetu. Hii ni TTV ya nyumbani. Tanganyika TV pia tunatoa pole sana kwa wadau wote walioweza kuguswa na msiba huu, kwa maana ya maproducers, wasanii na jamii yote kwa jumla. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Maoni yako ni muhimu sana kwetu. Mimi ni Dr. Mungu Alinoti na hii ni TTV ya nyumbani. Endelea kuwa nasi.